Matokeo ya utafiti wa hali ya uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma kwa mwaka huu 2022 yanaonyesha kuwa kiwango cha uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma kwa mwaka 2022 umefikia asilimia 75.9. Matokeo haya yanaonyesha kiwango cha uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma kimeongezeka kwa wastani wa asilimia 9.8 kwa mwaka huu wa 2022 ikilinganishwa na asilimia 66.1 kwa mwaka 2014. Sasa matokeo ya tafiti hii yanaonyesha juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu katika kuchukua hatua mbalimbali za kuweka misingi imara ya usimamizi wa maadili, kuweka mazingira wezeshi ya kuimarisha uwajibikaji katika utumishi wa umma. Aidha, ongezeko hili la kiwango cha maadili linatokana na dhamira ya uongozi thabiti wa rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile programu ambazo zimetengenezwa na serikali za mabadiliko ya kisekta na ya kitaasisi, mahusiano ya serikali na private sector, lakini mkakati wa taifa wa kupambana na rushwa yani NACSAP. Hivyo vitu vyote vinaposimamiwa vizuri na serikali, unaona kiwango hiki sasa kimeendelea kuongezeka na kuleta taswira tofauti. Utafiti huu uliendeshwa na mtaalamu mwelekezi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe campus ya Dar es Salaam kwa niaba ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tuliona utafiti huo tusiufanye sisi wenyewe, tumtafute mtafiti huru kutoka nje ya ofisi yetu atusaidie kuifanya hiyo kazi. Na lengo letu ilikuwa ni kupata maoni huru, na utafiti huu ulifanywa na mtaalamu mwelekezi wetu kwa kutumia mbinu hojaji, kufanya mahojiano na wadau mahususi wakiwemo viongozi wastaafu, kupitia tafiti mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika. Niziombe taasisi simamizi za maadili na utawala bora katika utumishi wa umma kote nchini pamoja na vyama vya kitaaluma kuendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuhakikisha ajenda ya kukuza maadili na kutumia matokeo ya utafiti huu inakuwa ni miongoni mwa mikakati ya usimamizi wa utendaji kazi wa kila siku wa kimaadili ndani ya taasisi zetu za umma nchini. Niwatake waajiri wote kwenye taasisi za umma kuhakikisha wanaweka na kuimarisha mifumo tumizi ya utoaji wa huduma za kila siku kwa wananchi pamoja na mifumo ya utoaji mrejesho wa utendaji wa kazi wa kila taasisi siku kwa siku ndani ya taasisi zao, ili kuendelea kutoa fursa kwa wananchi kukemea vitendo vya ukiukwaji wa maadili kwenye sekta na taasisi zao za ajira.
Kazi iendelee.
Muhimu kubadilika kuwa waadilifu.